Aha. So I currently lost recently, I think the word is recent. I recently lost a schoolmate, and I saw wase wakikusanyika pale kwa, I don't know if you're still in, are you still in high school groups?
No.
Ah, nyinyi hamna?
I'm not in any.
Ah.
Hatuna any.
But I think you guys should form it if you're not.
But yeah, mimi, for me, mimi Brayo, I believe, ama acha niseme, in my high school era, as much as I enjoyed, I didn't make connection. Like, wase wenye nimecarry forward wenye uonga bado tunabonga bonga ama wenye niko na namba zao ni wale some small kapart ka small, si daro mzima. Unaget, kuna tu kale ka group, the certain group, kuna msee wa daro fulani, msee wa daro fulani in the same school, the few people.
The few people you had something in common.
That's for high school, but for primary, but for my
Oh, for primary, you actually have, oh, those are your brothers. Those are your, so it's different.
yeah, but yeah, for primary we do have, yeah, for me I have primary, yeah.
Okay, but for primary you have, okay, it's the same nini deal because now
Though yeah, for primary bado tulidissolve, sijui mbona wasee one day tu it became inactive, wasee wako lively.
But for us we don't talk. We don't talk much. Well, we are lucky. We are lucky as a group. We have maybe one or two of us who have, unaona wale wasi self-made. Kama for example, you have Gwash, the musician.
The musician, yeah.
So yeah, obviously akidrop kangoma lazima hata anawapatia preview.
Ah, oh, yeah. Tume huko
Kuna pale a couple of lawyers wenye unajua lawyers wanapenda kuongea ongea, so pale unapata conversations at least, even if you're just, plus there are about, for us we were many.
Okay. Ah, kuongea ongea, conversation,
I think that group venye iko, it has about between 300 and 600 souls hapo ndani. Like sisi tuko na wase kwa hiyo group iko between 300 and 600. That's a lot of people.
Yeah, there's a lot of people.
Yeah, so I think hata wengine wali cross from maybe daro moja nyuma yetu to daro moja mbele yetu, ikaformiwa, but I'm not sure. I don't think so.
Like ni kama hiyo group ni kama alumni wa shule ama the class ama ni the form, the stream.
Sasa sisi ni daro ko ni daro yenye tulikuwa.
Oh, the core ndio wenye walianzisha.
Yes.
Okay.
I think kuna wenye wako mbele yetu wako na class yao, wako na their own group, and then those behind us pia wako na other groups, but there are few.
Group ama
So unajua kuna mseme kuna msee tulikuwa naye akarudia, ama msee alikuwa mbele yetu akarudia, so kuna hizo nini, but core ni ya class of 2015. So these guys, we currently lost recently, sijui mbona currently inakam, recently lost one of us, and then nikapata a feeling like there's, and I realized as men we don't have time to grieve. But again, because immediately that happened, people took up zile responsibilities.
Oh.
Okay, who is going to attend as alumni? Like tuli jump straight to that. We went from okay, guys, I have received this news and something happened to this guy. After hiyo ilikuwa like, okay, kwanza pata the information, akasend the information now venye ali yeye ni alikuwa the observer, yeye ni alikuwa closest na huyo msee, so akasend, apparently it's true, alikuwa in a car accident.
Kwa ground.
And wase maybe hiyo day walikuwa like, rest in peace, rest in peace, nini nini. And we are not, most of us are not 30. I'll be quite honest, like most of us are not 30 yet, but maybe kuna wawili watatu wenye wako in their 30, and kuona that maybe tuko hiyo nini, but bado they didn't get, I didn't see kama tulikuwa na hiyo gap ya kwa like, yo, but then this is kind of sad.
Wamehit.
And then we directly went to, okay, nani anaenda, nani anachanga, like hizo nini, whatever, and those people who are closest to that person, maybe kupangana waende.
Inapangwa aje?
Now I was just a viewer wa hiyo situation yote because maybe hatukuwa the closest to this guy, and Maybe I was not also in a position ya kuenda, 'cause sasa hiyo ni kwenda mahali huko, I think it's Samburu or somewhere. So I was like, ah, hii nayo I won't be, plus now venye ulikuwa unasema, the guys who are closest to him who wako na connection, the way, wako na a more connection.
Yeah, a different connection. Hata Wewe unajua when you come, as much as uko kwa hiyo group, brayo, you can name out kuna wase wenye you constantly, like, unajua, pap, kuna wenye, like, as much kuna wengine wenye hata kuja ama nini, kuna wase wenye hata mbongangi nao, kuna wenye unajua people are different.
Mi sa ni venye tu nasema kuna wase niko na namba zao, we'll meet, we'll plan to talk and everything, but I have been in a turmoil ya kutry and fikiria now, like, back to the topic, how do we grieve as men?
Bro, sisi tumeprogramiwa kama wanajeshi, military grade. Sisi, when it comes to circumcision, you know of your age group. Exit, tuko tu tunakonga, ni kama tumejipanga. Like hata ukiangalia venye tunapenda sports, like ni vitu zimejipanga tu, wewe take this role, fanya hivi, fanya hivi, like kila kitu
You are supposed to love this team and hate this team.
Like, chonjo.
chonjo, Sawa.
Tuko in the same team, sawa, wewe kaa pale, cheza hii mchezo, chezea hapa, chezea hapo, unaona, like, alafu sisi we end up tuna come na hiyo structure to nini mpaka tukigrow. Kuna wase wenye they take things to heart. Kuna men wenye who take things to heart, ile design yenye ame lose, ana grieve nini. Kuna mse mwenye anaenda tu anatulia mahali inamtoka. But unajua sisi we don't grieve na attention. Acha niseme hivyo.
Sasa actually we do the opposite.
Kama We do the opposite.
We take ourselves out of the equation most times.
Ni kama you don't want, unajua, sisi ni kama tunaonanga hizi stuff they don't cease to happen. Hii grief inakugonga, brayo. Wewe saa hizo, by the time saa hizi nikwambie nikuangushie tu kigrief kibaya saa hizi, we tayari labda uko na vitu zingine zinakusumbua kichwa.
Sijalipa rent.
Unaona, nimekupiga na kitu tena manze. Okay, ni rent utafikiria, ni grief utalia, zote zinataka attention. What will you do?
I feel like part of now a man adulting is learning now how to grieve as life still goes on.
Like ni kuadapt and moving, like quick adaptation tactics. Quick adaptation,
Adapt on.
Quick adaptation tactics.
Tumekutupa nje. Eh, buda, reset. Hata nikuendee maji. Maji.
Eh, manze tumaji hapo. Quick adaptation Tactics.
Yo. Tactics.
Karada. Na wacheki tu hapo Instagram. Instagram bado mnatushow your love mkitupiga ma likes hapo. Buda, nasi siku moja tuende live TikTok. Like, live ya nini?
Actually,
Like pod. Tukiwa tunapiga podcast inawezekana?
Yes, using my account ya Have a Good Day.
Tuingie tu podcast hapo day fulani, tu interact tu na majamaa ile design ya
Chenye tutadu, tuta link maybe na one of the, we need the, 'cause hatujafikisha 1000 ninis on TikTok. Hakuna account yenye imehit bado 1000, but one of them, the Have a Good Day, inaweza link na TikTok Studio. So we'll have to learn how to connect that with TikTok Studio and then on a laptop maybe, which God has blessed us with one. So tukilink hivyo mazee tutaweza
kupiga like Interact manze, at least for once isikuwe tu mna watch us kama mnatuwatch kama movie.
kupiga live. I would love that,
We get to interact with you, we get to hear your views, we get to know. Manze mtupige hata salamu manze, mimi napenda masalamu, niletumie salamu.
Ni Mluya, ni salamu na chai.
Tuma salamu.
Huyu mzito anapenda salamu na chai. Bedhe leo ni pole.
Manze nashangaa.
Nimekuangusha leo.
Nashangaa.
Akili ilikuwa imechoka, nimekosea.
Yeah, lakini si kuna chakula umepata. Very nice, very nice, si ndio?
Very nice,
very nice. Haya, back to The topic.
the topic.
Anyway, as we were talking, there's something that umesema, we adapt, adaptation tactics. Do that look the same for every man? Unaonanga kama ni the same for every man?
Kama bro, unajua, Okay Brayo, let's assume like this.
Ama most wenye umeinteract na wao?
Wewe umesimama pale kwa mlango, mimi nimesimama hapa kwa hii mlango ingine. Bomu ikalipuka kwa ile mlango, ama mwizi akatokea hapo. Wewe unaweza attackiwa, eh? Mimi naweza kosa kuattackiwa. Unaona? Ama hata tunaweza kuwa tumesimama hapo wote. Wewe unaweza attackiwa, mimi naweza faulu kuhepa. That's literally how this thing is. Kuna wase wenye vile nilikuwa nakwambia they connect bonds. Unapata huyu msee manzee, huyu ndio msee mwenye you are like, huyu ndio ule msee like huyu msee, like literally huyu msee ulimwacha jana ama hata masaa, like umekuwa na yeye, you know everything.
Mko hivi, mko tight, eh.
Eh? Alafu msee
Gone in an instant, by the way.
Bro.
Sasa hiyo
Unaona sasa hiyo tactic ndio nakwambia inakaa mingi different.
Ah, inaweza whoever was closest oni
Unapata sisi wote kitu ya kwanza hiyo tuseme whoever was closest ataaffectiwa sana. Hiyo ni kitu ya kwanza tunafaa tu accept. Na bado hawa wasee wako bado na two types. Unaona? Wako na types, hata tuseme two types, wako na types kadhaa. Kuna mwenye ata grief na kuna mwenye bado ata hide.
Ata bottle.
Kuna mzee bado ata bottle.
Anaweka kwa kabottle na akafanya hiyo.
Like, kuna msee mwenye Like wasee wako tu different.
Anakaa ngumu.
Like sasa unaona kuna mwenye naye itakuwa inamkula kichwa ile design yenye akikumbuka inamu like kuna like impact ziko different.
I actually remembered a story. This is something, a conversation I was having. I am blessed sana sana maybe nikikuwa na si watoi hao, they're students. They are high school students. And sometimes you observe them, Emma, you listen to stories, and then they will tell you some things that they think are, because wanataka kujua like wewe, because we tunaweza connect na wewe, but tunataka kujua because you're an adult, how do you think? Now there were these kids who were telling me about one of them. Okay, just let me just break it down. One of the kids was best friends with another student within school, eh? And then that student Passed away.
passed away.
Now, and it was kind of ntasemaje, unprecedented. Ilikuwa zile vifo zenye mse tu amededi. And then now you've reached a situation yenye you're looking at the after effect ya vitu, si ndio? So they got to go to the funeral, but they were all telling me, whoever was there, they were now telling me what they saw. And then there was this their father who was ushering everything. Ako hapo, "Oh, nyinyi fanyeni nini, angalieni mwili nini," nini. Unajua story kama hizo. So them, from their view, walikuwa like, huyu msee anaweza kuwa amefanya the unthinkable, labda alipeana.
Oh, anamjudge.
But now as they were telling me that, all I could hear in my head was, that's a man dealing with grief in such a different way than normal. Because sasa yeye haizi kaa chini hivi angalie, nyinyi muende tu muangalie, like, mi niko tu hapa nafanya nothing.
Hujaona, like, Haijaifanyika. Hata ukiangalia most of the circumstances, some instances, hata ukiona venye movies portray, most of the time hiyo masaa unapatanga mwanaume akideal na hizo stuff hivyo, whenever you go now to hold the person is when he will start to cry.
Unaachananga naye.
It's like ukimuona ako hivyo anakuanga tu sawa, but ile time yenye ule beshte amejita mwanaume mwanze is not anybody that can go and hold that man.
Unaangalianga tu.
Unapiganga tu hesabu, unajua, okay, I can't. Don't dare go and hold. Like, Manze wewe tu, there was this part yenye ilikuwa kwa Have a Good Day nini zako. Ni ya day gani? Kuna ya day fulani, one of the days. Ulikuwa unasema ni nini? Ulisema ulikuwa unaongelea mtu kudeal na kitu ikiwa mbaya ama nini? You're talking about something kama hiyo, like when you're dealing with something, do you want to do, you remember?
Like, I remember. Here's how that goes. Eh? As a man, once you're dealing with something that is hard to deal with, you want to go through it alone, And then conquer whatever you're going through.
alone.
And then after you've triumphed, you want to say it as a story. You don't want, while you're in it, to have people observe you going through it. You actually want to go through it alone. And then after you've already conquered, that's when you want to, like, "Ah, acheni niwashow ile time yenye." And okay, that's the nimeona nini, it's the psychology of how I view the psychology of a man. Unaona? 'Cause that's also personal.
But sasa Now coming to it, venye ulikuwa unamalizia, ulikuwa unasema kama wewe you want that, why do you want to go and interrupt another person who is going through the same thing?
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Yeah, sasa everybody has an adaptation. Vile tu tumesema adaptive.
Hiyo jina nayo, hii sasa ni chai. Ni chai ya kukosa.
Hizi Ma tactics, ma adaptive tactics. Kwanza adaptation inataka kunisumbua nini? Adaptation tactics zenye unaona manzee wasee hukuwa nazo ni tofauti. So kuna mse mwenye hizi stuff, vile tu tumesema kuna zenye ubreak mbaya. Ujiona kuna mse, for cases, I believe hata nyi mmesikia, for cases like, inaitwa aje, Brayo, unasikia kuna mzae alikufa na immediately the son ama sijui the daughter followed, ama there was a child who died and then, ushaisikia such incident?
Mimi nakwanga, I am, well, I did not die, but I also have such a story of what you're trying Connection.
Like hivyo. The
A connection with someone, somebody, something happening somewhere to somebody you love and then it affecting you.
You.
Yeah. No, ulikuwa unaniambia story ya mzee fulani alikuanga na mbuzi. After mzee amegenya.
Ah, ni Muli. Ni Muli alikuwa, like Muli alikuwa anaongelea about kandama ka, oh, mimi nilikuwa nakwambia about my grandpa's goat. Like my grandpa's goat, like tuliifuatanisha tu na yeye, like Nobody for us ama for our grandmother believed nobody was able to take care of that animal the way our grand, like ushaicheki hizo mascenario, like hii stuff acha tu iende.
I thought that was such after grandpa. And it Actually, nobody touched that goat.
Mwenyewe.
Ilikuwa goat.
Ilikuwa goat.
Billy goat yenye kwani na nini?
Kinini, beberu.
Beberu, beberu, yani aliangalia mzee ameenda, akafuata.
Ah, hiyo dogi, ushaona kuna hizi ma emotional clips za mamilitary, unacheki sijui alikuwa na dogi yake nini, amekufa, manze analetanga, unaonanga hizo dogi venye zinalia.
Dogi huwa Zinalia.
Like sasa unaona such connections, like kama dogi iko able na ni animal.
An animal.
Sasa humans, una imagine like hizi stuff will happen. Na but the tactics za kuadapt ni
Ni different for everyone.
Ni different for everyone. You can't judge me for adapting in
In a different way.
from you.
Yeah.
Mimi mwenyewe naielewa from my perspective, naielewa from
Very different Perspective.
from a very different angle. Sasa manze ukicheki when there's an incident yenye mtu amepotea nini, usijudge. No maana unasikianga marehemu haongelewi vibaya, kwa sababu when you talk about the dead, wewe ukimwongelea vibaya, kuna msee mwenye anampraise. Like sasa,
I think Humanity is such a, it's like a weird thing, like just humanity as it is.
makes sense.
We have this, ntasema aje, it's a weird connection, you know, like the way we relate to each other, it's quite different. There's somebody mwenye ataona Kaizen and think like, "I actually like that dude." But then kuna msee mwingine ako like, "Ah, huyo msee huyu ni sana."
ile ni fala fulani tu.
Exactly. I think that's weird.
Si uongo.
Like.
Ukiangalia when you watch Avatar, like Zuko and the sister, there's this scenario yenye kuna kabata fulani hukuwa kwa pond. For the sister, Wants to fight the kabata. Like kaka kabata hata hakajafanya makosa yote, kako tu na mabata wenzake.
Kako tu hapo.
Yeye anakapiga. Fozuko anafeel hapana, why are you Mbona bata imekufanyia nini?
Mbona umeuliza? Bata imekuulizia
But yeye anabambika kukapiga. Hakuna.
That's
Hii maisha saa zingine, maisha is crazy.
Yeah, because I know this is random, but watch how this it's kind of related but not related. But how do you feel about Saccos? You know the way people, ama chamas, wacha niseme kuhusu chamas.
Chama zizi za wasee kutoa do, like okay, mimi for a setup ama for a chama zenye nimechekicheki, like sinajua tu wamama man, mi mamangu nimemcheki kwa machama chama kadhaa. So from my perspective na chama, when you are in a good, hizi vitu zote bro, it depends when you are in a good and where the kind of knowledge that you possess before engaging into something. Information is power any day, anytime. So hata ukiwa kwa chama na you don't have a clear information about the chama, about the gains, about how your money is going to be, like you don't have the theory. Unacheki ni kama mse, kuna a funny story my mom alikuanga anasema, like saa zingine usifanye vitu kama kukopa pesa kwa Masai Shylock. Kuna this, sijui kama ushaisikia hizo stories ya the Masais wanakaa wameuza mang'ombe, wanakona madoo, anakukopesha we fanya job, and then we hujui terms zake. Masai yeye anajua alikukopesha 60,000 for example, ana expect umrudishie 60,000. Wewe ukianza kumrudishia in parts, yeye ajui hizo parts, yeye anajua 60,000.
We nirudishie 60,000 yangu.
Eh, like mi nilikupea 60,000. Now that's the information. When you are misguided, when you are misinformed about anything, obviously they will fuck you up. Sindio?
Yeah.
Tuseme for example these chamas. You're in a chama, you don't know about even the treasurers, ama you don't know, you don't attend the meetings, maybe you save but you don't attend the meetings. Sasa tuseme siku yenye unataka kufollow up usikie chama hata ilidissolviwa. What will you do? Okay, you don't know maybe anybody in the chama. Unaona? Hiyo ni one of the risk yenye inaweza kuwa. These chamas, they depend na vitu kadhaa. For instance, acha tuseme, how good do you know the people around the chama? Hiyo ni kitu ya kwanza. Kwa sababu you have to hold somebody accountable because there is money involved. Kuna msee na nyinyi wote inafaa mkuwe in agreement. So the first thing, lazima the members wakuwe na something common enye inaweza fanya they hold the treasurer into account. Sijui kama una get hiyo information. Like tukisema saizi tuanze chama hata as Fundi Wangu, sisi wote tunajuana. Msee mmoja mwenye tumepatia hiyo kazi ya treasurer akifanya mess, tunaweza mhold as Fundi Wangu tukijua kenye tulifanya. But when you are in a chama, tuseme an outsider comes into this chama, tukuwe tumechanganyikana makampani kadhaa tunafanya investment na hatuna any mpangilio, you don't know the treasurer maybe ni wa kampuni fulani, sijui the secretary ni wa wapi, sijui. Sasa ndio kila mtu atataka kulie to their side, kubenefit their side. Sasa ni how good do you know the chama? Hiyo ni for the chamas. How good do you know the chamas? What's your long gain? Ndio for this chama si ati uweke pesa hapo na nikawa una save pesa za rent, like design at the end month ikifika umeenda umetoa hiyo do, like that money will never help you. For example, for my mom, the way they were running their chama, nilikuwa na cheki, they used to save day in day out for 365 days.
Hakuna siku yenye inapita.
Hakuna siku inaruka, day in day out for 365 days. Hiyo pesa uchukui utoi, na wameka wasee kadhaa. Sasa hata kama iko kwa bank, kama ita gain anything, they know how they will share. Kama at least sasa unajua tuseme hata kama ni 10 bob uliweka for 365 days, uko na 3650 yako Lakini hiyo day one ilikuwa 10 bob.
shillings, yeah. 10 bob.
Unaona? But now sasa tukipanda hiyo digit tuende nini, 100 bob, 1000 bob, kama si unaona ina depend na the kind of nini ability uko nayo. Now the long term gain yenye unafikiria you want to gain after the kachama kame nini, like imedissolviwa, kwa sababu hizi chama mara mingi Kuna zina depend, kama kuna chama za monthly, kuna chama za weekly, kuna chama za yearly. Sasa wewe ni what's your long term gain? What do you want to gain in the long term na hii chama ikiisha? Unaona? So that's for the chamas. Unaona? Unajua sasa for the chamas si ati ni a total solution to all your problems. Wewe umeset your mind, I want to get a phone, I'll be saving this money hapa kwa chama, because you know huku kwa chama the long process ya kuitoa hiyo pesa ni mambo mingi na kusumbua wase wengi. Unajua this thing ina involve watu. And remember, watu wako na time, na time is money. Ukiwawestia time kwa sababu ya kutolea shilingi mbili tatu zako, watakutoa kwa chama. Unaona? So what's your long term gain? Wewe unataka kufanyia nini hiyo pesa? Una save hiyo do kudo? For how long, for which duration ndio pesa itakusaidia? Lazima uipatie a specific task. Ndo ukuwe dedicated kuifanya. Si ati, although unaweza weka tu do, maybe ukiona at the end of the year iko kiasi gani ndo ujue the project, but now you have to have a higher discipline to do something like that.
Have you ever been involved in any?
Nini? Hizi machama?
Personally. Yeah.
Mi machama mi sijai kuwa involved. Like chama, mabeshte zangu si tutaoshana ba. Mi najua the kind of my friends wenye niko nao. Like, acha niseme wenye nimekuanga nao, si ati niko ubaya, but hatukuwa tumefika that state. But right now ni vitu zenye nakaanga chini and then I consider naweza fanya. But now nikisema na consider, that's where the SACCOs and the MMFs zimeingilia. Unaona? These things are safer and much. Unajua when technology is involved, there is data and safety. Alafu there is no human and ego, si ego, si pride, inaitwangaje? Kutamani.
Yeah, Greed.
Lust. Greed. Haiko. Like this now is technology. Hata niweke do zangu hapo for which period of time, borake nimeweka in the right MMF, in the right SACCO, I am sure about it. Unaona? But now, Brayo, wewe tuseme ukweli, mi na wewe tuko chama, you are now the treasurer. Uko na mashida zako fulani zinakukula kichwa mbaya sana. Wewe unanijua, nimekupatia do zangu kama 100 Gs. Bro, unajua tu, si hapo unajua naweza ambia Benja bana, ule mtoto wangu fulani, like, no, you don't have the kid, but now sasa tuseme maybe your daughter was sick ama maybe you wasn't, but you need the money.
There was a reason.
No, there was a reason. Huko zile za hata nikimuelezea, he will Understand.
understand.
But now this system, say, mimi ikicrash na pesa yangu, mimi bank inilipe. Si tulia sign contract and deals. Now that's where the MMFs and the nini come in, and come in.
And SACCOs
Alafu for the MMFs and SACCOs, they have a advantage. Mi naonanga tu ni kama ni chama yenye iko na structure, like iko na hii system now.
System.
Because si hizi vitu ni a group of many people wenye hamjuani, mko mahali pamoja, mnaweka pesa zenu. Literally, sio hata ndio the theory behind banks and everything.
So SACCO ni chama tu.
Ni, like, si hizi ni, naona hata hizi manini mara mingi wanaekanga watu wameshikana mikono, like, their logos and everything. Ni wasee wamecome together for this nini, tumeweka hii do ifanye biashara. Now, ni chama kwa sababu gani? What's the theory behind chamas? Tumechanga do. We are in the same chama, you have a project. What will the chama do? They will lend you the money. Now, in the bank, what do you do? You save your money, you save your money, you save your money, unafika mahali, you apply for a loan. When you apply for a loan, you are given the money za wase wenye haujui, wenye mko in the same System, in the same bank.
bank.
Unaona? Kwa chama ni different kwa sababu ni human interaction, kwa bank ni different kwa sababu It's a system.
It's a system.
You are going to apply, you are going to be processed. Kwa hiyo, like, they have to look nini. Like, sasa, these are the differences zenye zina come between chamas na SACCOs. Kwa sababu sasa kwa chama, they have to do the assessment. Huyu msee hutoa do aje, ubehave aje, this nini. Unaona, they consider mpaka upite. Ni kama vile unafanyiwa, inaitwangaje hii stuff, vetting. Ni unafanyiwa vetting ndio upatiwe hiyo do. But when you come to chama, Brayo, we ni treasurer. Mimi nakujua, cheki bro, nimeapply, cheki, mimi nataka loan. Kuna member mwingine hapa kuna genuine reason kwa nini anataka loan. Lakini huyu msee kwa sababu humjui, maybe you will end up kumnyima yeye loan. But you enable me. Unamwambia, "Huyu msee alishachukua, hata hawezi tupatie ingine." Like, you build up a story yenye inamrestrict yeye kupata do, mi inanipatia do. But when it come to SACCO, sisi wote tunakuwa evenly.
They were Equals.
Like wewe unataka ngapi, patiwa, wewe unataka ngapi, patiwa. Unacheki? Sasa for nini, for SACCOs I find that a plus, unaona? Na pia do kwa SACCOs na MMFs, they are much safer. Venye tu tumesema, hiyo greed ya humans haiko, plus hiyo do ina appreciate, like there is a percentage that they are your money Is appreciating.
The money appreciates.
Sasa when you're loading hiyo pesa yako ni idle money, ndo unasikia kama their logos ama their nini, unasikia wanakuambia aje, "Let your money work Unaona?
work for you."
Acha your money isikuwe idle. Your money isikuwe at risk ati imekaa tu mahali at risk hivyo. Acha ikufanyie kazi. Acha ukikuwa na ability, eka. Na bado venye tu tunasema the long term sasa agenda kenye SACCOs na nini ziko nayo in common ni what's your long term gain yenye unataka, what's the long term goal. Unacheki? Hivyo ndo mimi, that's the perspective that me I have between chamas na SACCOs.
Umesema hivyo nikakumbuka a while back there's a story mamangu alinipea. Actually, just after I joined Fundi Wangu, it was around hiyo period yenye nimekam, nimechill na nyinyi, nini nini. We started thinking of ways where we can help each other. And among those ideas, there was like, okay, we can actually form something yenye we fund at least, and we can see that this is the company money. And as much as we couldn't at that point set those systems up, there are actually two instances. One, tulikuwa na Roy, we were with the CEO, and then we were seated at mahali at a celebration too of sorts. And then there were some of my friends, but it was on my side sasa. Haikuwa like mabeshte wake or something. Ilikuwa some of my friends, like very close friends. And then tukiwa kwa hiyo nini, and then ikakuwa mentioned like we work together. And then there are two ladies who actually asked, like, "You guys don't fear each other? Mnaweza oshana?" I was like, that doesn't even cross our minds because we have been brothers for so long that that doesn't nini.
long, yeah. Hauna wasiwasi kama hiyo.
So that's the first instance that actually like was brought to my attention. Okay, so some people do go through it out here. And then after nimementioniwa hiyo, a few weeks ama a few months later, my mom will randomly call me. Randomly, just like, "Hello, ni aje? Poa sana. Sasa kuna kitu nataka tucheke na wewe sasa siwezi lia." Mazee, mimi tumekuwa hapo, tumekuwa na chama na wasee fulani wenye tulikuwa high school pamoja. So hawa ni wasee wamejuana for years and years and years. About what, 30 something, 40 something years. And then my mom was like, one day one of us who we trust as the treasurer, randomly tu alichukua tu do yetu, and legally there's nothing we can do to sue.
You're bonded.
Yeah.
Ah,
If you go to sue her, she'll say, "These guys, I had a problem and they just funded my
like, Yes, ndio, it's legal. Like, it's legal.
Mlinisaidia, alafu sasa mnakuja kunidai pesa." After she told me that, I was like, ah, like, yo, hii kitu inaweza enda hivyo.
Ndo nakwambia, that's the unsafe part about chama.
That you can actually trust so much.
Ni kuaminia msee, Like ati anaekanga do kwa nini, kwa account, maybe do hata ifikangi.
But there should be a way of, on the other hand, because it's a conversation I've been constantly having with a friend of mine mwenye ako kwa chama, and they'll have maybe one, two, three things, eh? Maybe, but yeah, constantly hunimentionia about the bank. So I would actually, I think pia nimelala, because now I need to also understand how do they work between their chama and the bank na nini, because then they have very good goals. They actually work to, kama sahi the current goal is actually buying shambas, and actually to advise now my friend whether to actually like waendeleaje.
I had to call my dad siku moja tu. I was like, "Yo, unajua mzee, siwezi teseka hapa kufikiria na huko, niambia hawa wasee aje, 'cause unajua sasa for us now that's such a conversation na mzae anataka hiyo conversation ndio anapenda.
na huko anasikia,
So naongea na mzae, ako like, awaambie waifanye, but akamention kitu, but wa make sure the legal system they've used to get those nini and get those loans and get and whatever the damages are, hizo system zote zimewekwa in place venye hakuna mse anasikia amefinyiliwa.
Yeah, true.
But sasa ndio ikani hit when you're working with, again, now it's people you know and a system such as a bank. Si ati personalities zimechange. You know, we have different, even within the company. Kuna siku mu kuja tu nimejam. Benja, unajua tu kuna siku tu mi niko na Ah, sitaki.
Hautaki,
And then kuna siku mazee, Wewe umeoverwork the previous night, imebidi tukupe maziwa, alafu the following morning tunakustress, unaona?
uko tu sawa.
So personality differences saa zingine zinafanyanga msee akuwe like, okay, personally I usually think like, is it worth it? But it's something I'm now thinking about. Why do these people wenye wanaingianga kwa hizi chama, why do they, even with the systems na nini, but kuna wasee literally wana prefer kuishi kwa hiyo life ya every Maybe Tuesday tunapatana na sisi wasee wa chama, nini nini.
Chama. Natoa do.
Is it for the connection ama
Natoa do. Kuna for the connections, kuna for the deals. Nakwambia ni goals tuna wasee venye wanaset. Kama mimi, for my mom, the way I was observing her akirun nini yake, akirun akiwa like kwa chama, she was like, ni kama discipline. Yeye anajua ikifika hii siku nafaa, like hata Tukiingia hata job soko, kuna funny moments zenye alikuwa anapenda kutuambia, na mjue natafuta bado za chama.
Ni kaa reflex hata.
Una get? Like it's a discipline, ni kitu yenye iko in the back of her head.
Okay, nimeget sasa why, because I was like, I have always been asking myself, why do these people keep on doing? Unajua tu asubuhi utaamka usumbuane na mtu.
Like sasa, Ni kujipatia tu kale ka target, sinataka hii kitu, how much am I willing to get this thing? Hii do uko sure ni do yenye naweka hapa na siwezi itoa anytime soon. Unaona, si kama do yenye iko sasa hapo. Hiyo ndio penye tofauti ya chama na nini na sacco. For me, niki go and open my sacco on my own, I have the connection and the ability to go and dissolve the sacco and get my money anytime I want. But when you are in this chama, hiyo pesa you have to be disciplined and be patient enough and keep your records. Like sasa hiyo ndio the funny thing. You have to keep your records and keep on checking each and every time. I could see her every time anaenda ku check with the treasurer. Yeye ana hesabu zake, treasurer ana hesabu zako, you have to explain. Like 365 days are not small days, Bro.
Si joke.
Kuna day yenye maybe nilikupatia do huku note down, maybe nilikupatia in a rush, unaona? Wewe ulikuwa unatoka ama nilikutumia, mi niliona Na unacheki kama hizi chama unapata ni wanabiashara, maybe ilikam kama ulinitumia kama M-Pesa, do iliingia kwa simu, mi nikidhania ni any other transaction.
Haukuweka. Ulituma send money badala ya kushika biashara.
Ilipita. Like, unaget, no, sasa those incidents, now you have to keep on checking, confirming. Si kama sasa kwa bank, jua kwa bank we have the statements and nini, unaona technology, we have the statements nini, you have to go and review nini, huku sasa you have to do those. Sasa SACCOs ni an advancement of chamas, but sasa now for the chamas, there's this theory ya hawa wasee wanachanganga do pamoja, they go and put it in a bank ama in a sacco mahali penye ina gain something, but kwa sababu ni wasee wengi wanaweka do for a long period of time, pia do yao ina gain something. Unaget? Na wameweka chunk wasee wengi. Now in the end of the years ndio watakam wapatiwe do zao. Now sasa kuna ule treasurer mwenye anajua hesabu za kila mtu, unaona, mwenye anafaa kudivide that money evenly and equally, kila mtu hesabu yako inasoma pesa ngapi, Brayo, na kupatia exactly hiyo pesa ya huyu inasoma pesa ngapi, exactly pesa yenye yake. Like that's how the system should go. Sasa for that system to be fully functional and fully nini, kuko na that human part na kuna the system part, kwa sababu sasa pia mimi hesabu yangu inafaa iendanishe na hesabu ya Yangu ya kampuni.
Yako, that's a system.
Like sasa naona From hawa ma members now sasa hesabu yenye mimi niko nayo ya hawa members inafaa iendanishe na hesabu sasa ya bank ama that place penye tumeweka do, kwa sababu si unajua, hey man, mi siwezi wekea pesa hapa, mnaweza nipangia. Watu wanaweza nipangia, mtu anapiga hesabu anakuja anasikia bro yako na ngapi, okay, like anagather tu information. Unakuja hapo unasikia wewe ndio chairman wa chama fulani, bro.
Ah, umenikumbusha such a sad thing yenye nimekumbuka. One day, hii hata ni random. This is just a random thought, eh. One day I was chilling with a friend of mine. She used to own an M-Pesa shop. One day wakajua hii ndio day fulani anaendaga na doho. Alikuja, risasi ilipigwa hapa kwa mguu. Pap! Unajua utaanza akwambia leta kila kitu.
Ooh, toa yote mpaka ushuhuda.
Sasa anagawanisha pesa. Huwezi tembea na pesa ikiwa the same. Anaitoa kila mahali.
Wote, Bro.
Kila mahali bana. Hadi kwa Ah, it was so sad. And unfortunately after hiyo incident, after a while aliachana na hiyo biashara ya M-Pesa. After unajua unaweza kuwa na PTSD. Kwanza ukuje ipigwe hapa kando ya mguu yako. Hiyo ni ya kukuonyesha ni real, uone vumbi imefanya fanya hivi.
Imefanya fanya.
Ah, akasema hii job acha ikae.
It's not worth risk.
Yet alikuwa anafanya so well. I thought like ushaiona life ya msee ikiimprove. Ile unaangalia hivi uko like, hey, huyu msee bedhe
But unajua ni the kind of risk, bro. Unajua kuna time yenye unakaanga hivi ukianza kufanya anything, you are willing to take the risk. But tena ukisha gain, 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 unajiambia, ai, now I can no longer take the risk.
Especially when life is
I remember when I was starting, tukianza kwa kampuni, I could take any job that was available. Like mimi, I didn't think about the threats. I didn't think about the venye the repercussion. But with life going on, ukianza kuset up and focusing on what you want, nini, nini, and then you are like, so unaanza kuona, okay, you have to assess what you're doing, if it's worth doing, like the Long term, the risks, the like saizi kuna vitu mingi.
risk.
Okay, mi manze nafanyia, for example, hiyo M-Pesa ilikuwa yake ama alikuwa anafanyia?
Ilikuwa yake.
Oh, ilikuwa yake. But sasa you imagine for a person anafanyia msee, you have risked that, hiyo msee umemriskia do zako, like umemrisk life yako kusave do zake.
Angekuwa akifanyia mtu kazi.
Unaona, alafu
After umepeana bado akuja kwa hand.
Akudai, akisema maybe ulifix hiyo mambo yote, na sasa hizo uko na trauma.
Mi tunaweza enda kutoa hiyo bullet kwa hiyo grao, walai.
Bro. Nakwambia sasa hiyo ndio shida, eh. Ndio sasa ina depend bado. Will the police believe you? Will the system believe you?
Ooh, by the way, it's very easy hata wewe mwenyewe ujipate ndani.
Kwa sababu Ujipate ndani, kwa sababu with the theory na siku hizi wasee kufake a lot of things, nini, unaweza jitoa kweli. Like, hiyo ndio.
Crazy, crazy. That's very nini. Anyway, mi nafikiria we close up for the day.
Ah, unasema we Close up na manze there was a Kiswahili session here.
Ah, yeah.
Acha nione hapa.
I had forgotten. I had forgotten.
Babu kwa sababu.
So I had actually requested Kaizen if mi sijaona Mchina anajua Kiswahili ka huyu jamaa. Sasa mi nimemwambia I come up with
some Kiswahili words.
Some Swahili words, aone kaa naweza like naweza jua ni nini exactly na maybe niziseme na Kizungu. So let's see how well I Okay.
Yeah. I have some five words here. Let's begin. Manze, how adhuhuri.
Najua tu iko nini na time. Kuna time.
Ni time, eh?
Adhuhuri, adhuhuri. Mid morning.
Yeah, mid morning.
Ah! Niko on.
Magharibi.
Is that east?
The opposite one now.
Ni west. Oh, kaskazini ni wapi? Mungu Baba.
Juu, north.
Juu, kaskazini, mashariki, kusini, magharibi.
mashariki, Magharibi.
That's true. That's west. Haya, aha.
Now, this one ni jirafu, but not the animal.
Like imeandikwa hivyo?
Ni jirafu, jirafu.
J I.
J I, jirafu, but not the animal.
Nilikuwa niseme. Sio ni English. Sio ni English wewe.
Jirafu, jirafu, jirafu. Hiyo hata nifikirie kesho. Haya, let me make a random guess. Random guess yangu, jirafu. Ni anything to do with, I think kwa kichwa yangu tu barafu ndio. Naona tu barafu, but hapana. Let me, akia nani, giraffe. Ah, hiyo nimeachana nayo. Acha, acha, acha.
Manze, Naona ku second guess vile ni mbaya, it's refrigerator.
No way. No way. No way.
Yeah, ni fridge, Manze.
Walai, jirafu ni refrigerator. Jirafu inatengeneza barafu.
I heard you, nilisikia umesema barafu nikasema, hey, it's getting it.
Ah, where amekam. Ah, okay.
Chenza.
Animal? Niko close?
No, no, no.
Chenza.
It's a fruit.
It's a fruit. Aki walai, wewe na hii fruits. Ah! Nimekumbuka last time apple ilikuwa nini?
Tofaha.
Tofaha. Ati umesema ati inaitwaje?
Chenza.
Chenza. I might know chenza.
It's a common fruit. Looks like an orange.
Ndio, tangerine.
Yeah, tangerine.
Hiyo hata umenileta sana. Umenileta sana. Hiyo nayo umenipea tu. Hiyo nilikuwa nishafika.
Ilikuwa ishafika.
Ah, hiyo umenileta sana, umenisaidia hiyo sana. Aha. Kuna ingine? Ama
The last one. Kiboko.
Hiyo ni rahisi.
Hiyo ni rahisi.
Kuna kiboko, kuna kiboko ile animal. I feel like kiboko, there's a crazy story. I think
The hippos,
and I don't know why I keep meeting people who have been beaten by Kiboko.
kiboko. They have been beaten by kiboko.
You get it?
Yani, What were we beaten with?
You get it? Sasa
But I get it.
Noma, noma, noma. Niite msanii. Nafaa Nikuwe Kieva.
Whichever era. Kieva, big up, manze, big up to Kieva.
Manze.
Whichever wanasemanga nini siku zombrr. Whichever moments.
Yeah.
Yeah, crazy, man. Now we can close the session, man.
I was thinking of, by the creative ways we can be ending the show. I actually came up with some. Lakini sasa kuzitrace, Mungu Baba. Let's see kama naweza zitrace kidogo tu. Kuna nasema good conversations, unasema create good days.
Good conversation, create good days.
Alright. And then si wawili tunasema have a good day.
Oh.
Okay.
Oh, unasema the word.
And mi nasema Good conversations, unasema Create good days.
Like hizo. Create good days.
And then tunamaliza sisi wote wawili by have a good day, si ndio? Kuna gani ingine? There's a couple. Nimekuwa tu nikifanya crazy research.
Manze, research, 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 manze, and we still need you, our fans, mtuambie what we can do better.
Actually ndio nataka niziseme kadhaa, alafu we see which one will be better. Let me just see. Kuna keep learning, wewe unasema keep growing. Mi nasema keep smiling.
Tukiwa watatu, that's when mpaka Stacy yako ama?
Yeah, like by the way tunaweza kuwa hiyo inaweza kuanga hivyo. Kaa tuko watatu, si ni mse wa kwanza anasema keep learning, mse wa pili anasema Keep growing, mse wa tatu anasema keep smiling.
Keep growing.
Alafu mi nasema and don't forget, have a good day. Una get? Aya, kuna hiyo. Kuna the other option. Sasa tuko option 3. Si ndio? Tuko option 3. And then option 3 ni until next time, take care of yourself. Alafu mse mwingine anasema take care of each other and above all, have a good day.
Take care of yourself, take care of each other, and above all, Oh.
have a good day. Feel like inaingiana vizuri.
Take care of yourself, take care of each other, and above all,
Inaingiana vizuri. have a good day. I feel like hiyo actually, hiyo imeingiana.
Ina flow.
Yeah. Nilikuwa nimepata hizo options. I think ni tatu ama nne hivyo. I was like, I think tuko na, we have something there, si ndio?
Hapo manze,
Anyway, tunaweza tuipige test run. Haya, tumesema ni each other.
take care of yourself, take care of And above all, have a good day.
Haya, acha tuende sasa tukiwa serious. Utaanza?
Oh, take care of yourself. Like tumalizie.
Nani wewe utafanya manify?
Sawa, acha nianze. Okay, as you have come to the close of this session, I am just reminding you, take care of yourself And above all,
Take care of each other. Have a good day.